Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Kijana wa Kitanzania, fahari ya Kitanzania, kipenzi cha Watanzania, naye si mwingine Sheikh Sharifu Firdausi. Karibu kipaza sauti hiki uongee na Waislamu na wasiokuwa Waislamu inshallah. Karibu mwamba.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, mawjud. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wallahi leo ni siku ya Ijumaa, leo ni siku ya kuangamiza uchawi, sema amin. Amin. Leo ni siku ya kuangamiza mikosi, sema amin. Amin. Leo ni siku ya kuangamiza uchawi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuangamiza mikosi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuangamiza nuksi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuangamiza mabalaa, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuangamiza vifungo vya kichawi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kusafisha nyota, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kupata haki yako, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kudhalilisha wachawi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuangamiza mapepo, sema amin. Amin. Majini wachafu, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kukatakata uchawi, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuwafungua wasiolewa, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuwafungua wasiolewa, sema amin. Amin. Leo ni Ijumaa ya kuwafungua wasiolewa, sema amin. Amin. Na wasiooa, sema amin. Amin. Nataka twende kulia na twende kushoto na tunyoshe mikono yetu tumbembeleze la ilaha illa Allah, la ilaha. Mpo watu zaidi ya 500 hapa, lakini mimi toka Ijumaa nimeanzia khutba, nimesema baada ya Ijumaa nimetoka hapo ni kwenda mahala kumfanyia kiongozi mmoja khitma ya dua. Subhanallah, leo tazama sauti yangu toka asubuhi naongea na kushindeni nyie, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Nataka kwanza tuseme na Allah. Leo ni Ijumaa ya kupata kile kilichoshindikana, sema amin.
Amin.
Naomba mikono kwanza iwe namna hii, na tunakwenda kulia na tunakwenda kushoto, tunambembeleza, tunamuita, tunamsemeza, tunamshekia la ilaha
illa Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allahu Allah, Allah mawjud ya Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud. Sote ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Salamu, Allah ya Mu'minu. Wewe unaitikia Allah, wewe unaitikia Allah mpaka nitakapokusemeni amin.
Amin.
Wewe unaitikia Allah mpaka ninapokumalizia, sema amin.
Amin.
Allah ya Mawjudu Allah, ya Allah, ya Allah, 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 Allah ya Salamu, Allah ya Mu'minu, Allah ya Hannanu, Allah mawjudu Allah. Sema sema, bado bado, sema Allah, Allah, Allah. Ya Allah, ilahi tusikize, ilahi tusikize, jamii tumwa zako, hali zetu mashakani. Allah, sema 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 Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah ya Ahadu, Allah ya Samadu, Allah ya Rahimu, Allah mawjudu Allah. Hebu inshallah kulia kushoto. Allah, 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 Allah. Ya Karimu Allah ya Raufu, Allah ya Salamu, Allah ya Mu'minu, Allah mawjudu Allah. La ilaha illa Allah. Ya Allah, Allah mawjudu Allah ya Shafi, Allah ya Qafi, Allah ya Kabiru, Allah mawjudu Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ilahi hali zetu, hali zetu wazijua, ilahi tusikize, jamii tuwa zako. Ya Rabbi, watumwa zako ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Wujudu Allah ya Bashiru, Allah ya Ahadu, Allah ya Samadu, Allah mawjudu Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah. Ya Allah, kila jae kwa shari, wajua yake siri, vunja yake shari, asiweze kusimama. Ya Allah, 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 ya Allah, Allah. Ya Allah, wengi umewaondoa wenye mengi majigambo, wakaacha mali zao na watoto majumbani. Allah, ya Allah, ya Allah, Allah. Ya Allah, Firauni na wenzake walitaka kukupima, Mola wetu hupimiki, azabu ukawapa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ilahi wasamehe jamii wazazi wetu walokwisha tangulia, ilahi wasamehe. Bado sauti, bado sauti, bado sauti. Ya Allah, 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 Tujalie makazi kwako tukifika, hali zetu sahalani, tuwe watu wa peponi. Ya Allah, Ya Allah, Allah, oh Allah, Allah, Allah ya Latifu, Allah ya Latifu, Allah ya Latifu, wangamize majini. Allah, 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 Mawjud Allah ya Samiu, Allah ya Ghafuru, Ilahi tusamehe hizi dhambi zetu. Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, Ilahi tufungue hizi pingu zako, Ilahi tunusuru hizi hali zetu. Ya Allah, hali zetu Mola wetu, hali zetu ya Allah. Allah, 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 Mawjud Allah, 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 Allah.
Mikosi, hasad, fungua, fungua. Hebu fumba macho yako alafu nyosha mkono juu. Alafu angalia juu. Kuna viumbe utaona. Fumba macho yako. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu, jisalimishe kwa Mungu. Alafu angalia juu. Tazama juu. Allahumma ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Ya Burhan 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 ya Burhan. Ya Burhan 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 ya Burhan. Ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq al-makhluqat ya Allah. Ya Samiu ya Allah. Salatu wassalamu alayka ya Habib Allah. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Salamu alayka ya Khuddam al-Arifin. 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 Watoto wanaozunguka naomba acheni kuzunguka, kaeni kitako. Naam alayka ya Khuddam al-Arifin. Salamu alayka ya Khuddam al-Arifin. Salamu alayka ya Sultan. Naam alayka ya rijal min rijal al-ghaib. Salamu alayka ya rijal min rijal al-ghaib. Ukhruju bi amrillah, ukhruju bi amrillah, ukhruju bi amrillah, ukhruju bi amrillah, ukhruju bi amrillah. Wale wote waliokuwa matatizo ya kurogwa, wale wote waliokuwa matatizo ya kijini, wale wote waliokuwa matatizo ya kishetani, wale wote waliokuwa na majini wa manyumbani kwao, wale waliokuwa na mizimu ya kwao, wale waliokuwa na majini chikitu, waliokuwa na majini ruhani, waliokuwa na majini mahaba, waliokuwa na majini misukule, wale waliofungwa riziki zao, wale waliofungwa nyota zao, wale waliofungwa kichawi, wale waliofungwa kishirikina, wale wanaotumikishwa katika uchawi usiku, wale watoto waliofungwa fahamu, wale watoto waliofungwa fahamu za darasani, wale watoto waliofungwa wasiweze kusoma, wale waliotupiwa maradhi ya kichawi, wale waliotupiwa kansa ya kichawi, wale waliotupiwa sukari ya kichawi, wale waliotupiwa ukimwi ya kichawi, wale waliotupiwa typhoid ya kichawi, wale waliotupiwa malaria ya kichawi, wale waliotupiwa maradhi ya vidonda, wale waliotupiwa fangasi za kichawi, wale waliotupiwa vipele vya kichawi, wale waliotupiwa uvimbe wa kichawi, wale waliofungwa mimba, wale waliofungwa nizaa, wale waliofungwa siolewe, wale waliofungwa siolewe, wale waliofungwa siolewe, wale ambao wamefungwa wakasirikiwa kila mtu, wale wenye mikosi, wale waliofungwa kabrini, wale waliotupiwa uchawi mweusi, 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 wale waliorogwa Jumamosi, waliorogwa Jumapili, waliorogwa Alhamisi, waliorogwa Ijumaa, waliorogwa Jumamosi, waliorogwa Jumapili, waliofanziwa sahari, waliotupiwa majini wabaya, wale majini waliotumwa, wale majini waliofanyiwa kafara, wale majini walioambiwa kwamba sirudi mpaka atimize kazi, wale wanaoteseka na uchawi wa miguuni, wale waliokuwa na maradhi ya ganzi, wale waliokuwa na maradhi ya kifua, wale waliokuwa na maradhi ya kipanda uso, wale waliokuwa na wasiwasi, wale wasiokuwa na kheri na baraka na mivuto, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, sio leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua, leo nakufungua wasome, leo nakufungua wasome, Leo nafungua masomo, leo nafungua ndoa, leo nafungua kizazi, leo nafungua kizazi, nafungua mayai yako ya kizazi yaliyofichwa muda mrefu, nafungua ada zako ambazo majini wanazila, nafungua, nafungua kichwa chako, nafungua, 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 bismillah, nafungua, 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 bismillah, nafungua, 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 bismillah. Katika miguu yako kuna uchawi, ile vitu vinavyokuzunguka, miguu ina moto, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya mwili mzima. Hayo ni majini ya shetani, hayo ni majini ya shetani, hayo ni majini shikitu, hayo ni majini nyoka, hayo ni majini ruhani, hayo ni majini rusha, hayo ni majini dume, hayo ni majini wa kimila, hayo ni majini wa kijadi, hayo ni majini shikitu, hayo ni majini shikitu. Nafungua mimi nilifungwa leo ni siku ya Ijumaa, biidhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafungua uchawi wote uliotupiwa, nafungua majini yote uliotupiwa, angalia jeshi yote la wenzako, ule uchawi uliotupiwa katika nywele zako na uchawi kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Allah, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Rajabu, kwa baraka yako Allah, kwa uwezo wako Allah, mimi ni sababu ya Allah, mimi ni sababu ya Allah, mimi ni fanyaji Allah, ya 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 Allah. Uchawi uliotupiwa, uchawi uliotupiwa, kizunguzungu wa keshi, kizunguzungu wa keshi. Mama yangu, ndoa yako haina amani. Kuna majini ya kufarakanisha, wale majini waliotumwa walivunje ndoa, wale majini wanaolewa wanaondosha maelewano, wale majini waliotumwa kuvuruga ndoa, wale majini wanasababisha kila siku ugomvi katika ndoa, wale majini ambao wanasababisha ugomvi katika ndoa, wale majini ambao wanasababisha ugomvi kila siku katika ndoa, wale majini waliopanda kifuani, wale majini wanaosababisha huyu asipende, achukiwe, akasirikiwe, asiwe na thamani, mwili wake unatoa harufu mbaya. Nyie mmemfanyia hasadi, mmemfanyia nuksi, mmemfanyia hasadi, mmemfanyia husda. Kama umelala katika kifua, kama umelala katika kifua, toka. Kama umelala katika tumbo, toka. Kama umelala kichwani, toka. Kama umelala katika miguu, toka. Kama umelala mgongoni, toka haraka sana. Haya, toka, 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 toka. Haya, toka, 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 haya, toka. Haya, mwachie. Naomba useme niachie. Sema niachie. Niachie. Sema niachie. Sema niachie. Mkono wako unapeleka juu, umefumba macho, utaona kitu mkono unakuwa mzito, utaona viungo unashangaa. Sema niachie. Sema niachie. Bado sauti. Sema niachie. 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 Sema niachie. Achia ndoa yangu. Achia ndoa yangu. Achia ndoa yangu. Achia kizazi changu. Achia maisha yangu. Achia nyota yangu. Achia. Fungua, fungua, fungua. Fungua miguu yake, fungua miguu yake. Fungua kizazi, fungua ndoa. Fungua masomo, fungua baraka. Fungua biashara, fungua biashara. Ule mwili wake sasa kuanzia leo na kusema kesho tunafungua. Mikosi na balaa vyote visiwepo kwa baraka na uwezo wako Allah. Paulo ulionijalia, nguvu ulizojalia, karama yangu Allah. Hapo katikati kuna mama ametupiwa jini subiani. Hapo katikati kuna dada ametupiwa jini subiani. Hapo katikati kuna dada ametupiwa jini mahaba. Hapo katikati kuna jini ya yale, kuna jini ya ya Rabbil alamin. Ya Rasul ya Allah, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Dhal Jalal wal Ikram. Marusa 17. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. La
Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Sema inshallah. Inshallah. Sema inshallah. Lazima leo wanga, wachawi, misukule, maibilisi wote wapate alichokipata Farao. Sema amin. Amin. Haya majini wa kichawi, naomba kwanza mtulie. Naonyesha mkono wangu huu ambao nimegusa Al-Kaaba mara saba. Ambao mkono wangu huu nimegusa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara saba. Wale wachawi wa kishirikina, wale wachawi wa kijini wote, mkono wangu huu nikiunyosha, mnajua nimenyosha silaha yenu. Acha sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Leo ni siku ambayo wewe uliyekuwa na matatizo, leo mnajua nimeleta kitu gani? Unajua nimeleta kitu gani? Unajua nimeleta kitu gani? Unajua nimeleta kitu gani? Leo ni siku ambayo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala nimeleta kitu maalum kinaitwa Fathul Jasad. Fathul Jasad. Fathul Hii Fathul Jasad imeleta kwa ajili ya watu hapa panaitwa Kiwalani.
Jasad.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Watu hapa Kiwalani mnateseka sana na uchawi. Watu wa Kiwalani hapa hakuna anayefanya biashara ikawa. Watu wa Kiwalani hapa misukule ni nyingi sana kuliko sisimizi. Watu wa Kiwalani hapa mnaogana sana kwa uchawi mweusi. Watu wa Kiwalani vitu vinawatembea katika mili. Watu wa hapa kuna watu wanajisi kupiga kelele. Watu wa hapa kuna watu wana maradhi katika tumbo. Haya maradhi yote, hii mikosi yote, haya mabalaa yote, leo nataka nikuoneshe ushindi. Nikuoneshe. Fungua sauti yako, sema ushindi.
Ushindi.
Sema ushindi.
Ushindi.
Sema ushindi.
Ushindi.
Sema ushindi.
Ushindi.
Tena ushindi.
Ushindi.
Wangapi wako tayari kupokea hiki ninachokitoa? Nyosha mkono. Sema niko tayari kupokea.
Niko tayari kupokea.
Sema niko tayari kupokea.
Niko tayari kupokea.
Sasa wewe mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye mitihani, mwenye misukosuko ya kichawi, misukosuko ya kijini, misukosuko ya kiibilisi, kwa nini uwe wewe? I'm serious which I'm talking. Nasema kwamba wewe kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hivyo vidonge ulivyoandikiwa, kuna watu hawapati usingizi mpaka wameze dawa. Mama mmoja, baba mmoja, jana amekuja Zawiani, anasema shekhe, haya mambo nilikuwa nayakataa sana mambo ya masharifu. Tunaambiwa kuna masharifu wamezaliwa naongea, wanazaliwa kadha. Mimi huwa nawakataza hawa mashekhe wasipende sana kusema mambo yangu. Wallahi, wanasema mti wenye matunda, Waswahili la wanasema kitu kizuri ni kama mimba, au vipi mwenyekiti? Yani kitu kizuri ni kama mimba, hata kama unaificha ile mimba, kuna stage ikifika utaanza kuhisi mate, unatapika, kutapika kichefuchefu, lazima utatema, watu watasema yule ana kitu fulani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Haya majina ya Allah niliyozaliwa nayo mgongoni mwangu, ili jina nililozaliwa nalo Allah mpaka leo lipo, na la hapa kifuani lipo. Kalama yangu, uwezo wangu, pawa yangu, huwa sipendi simuliwe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa
Ila nikisema jambo basi ujue kwamba naimaanisha which I'm talking. Nasema kwamba huyu baba anasema shekhe, nakataa sana mambo haya. Tunaambiwa mashekhe wana maajabu. Anasema shekhe, nilioa katika mkoa wa Shinyanga. Baada ya kuoa yule mwanamke kumbe alikuwa ni mchawi, na ilifikia mahala akawa ananidhihirishia, ananiambia yeye kashindikana. Yule baba alikuwa imamu wa msikiti mpaka akafukuzwa msikitini. Baba akasoma Qur'ani mpaka basi, vitabu mpaka basi, kafanywa fitna, kafukuzwa. Baba anasema shekhe, niko nyumbani, maji tunaweka mtungi, watu wa Tanga si mnajua ile mitungi ya maji. Sema siku moja nakwenda kuchota maji katika mtungi, na maji niliyajaza katika mtungi, nakuta hakuna maji, kuna nyoka. Yule nyoka nikamuuliza mke wangu, yule nyoka katokea wapi? Mke wangu anasema nilikuwa nimelala nikasikia vitu vinafukuzana fukuzana, labda ndio huyo huyo nyoka. Baba akafukuza nyoka, akamtoa nyoka, akakimbilia nje. Baba wakati anamkimbilia yule nyoka, mama anasema ua, ua, ua. Na yule baba, yule nyoka namna alivyokuwa hapa katikati kavimba, Huku ni mwembamba katika kichwa na katika mkia ni mwembamba. Yule mama akamwambia baba, anasema wallahi wa billahi, ukiniacha mwanamke yoyote utakayemuoa, mwanamke yoyote utakaye muoa atozaa na atakuja kupata mazito au atakufa akiwa na mimba ya miezi 9. Wallahi baba anasema yale yote shekhe aliyoniambia mke wangu, wallahi shekhe, wallahi haya ulioniambia mimi, kilichonipa imani kuja kwako, niliona na mmoja mtu anasema huyu sisi tumempa maradhi ya ukimwi. Anasema shekhe, nimeoa, kabla ya kuoa nimepima afya, mke wangu nimempa mimba sote, mimba ya miezi 9. Mke wangu juzi tunakwenda kliniki, anaambiwa aanze kutumia dozi, ana ukimwi. Sema subhanallah. Wachawi watu wabaya sana. Wachawi wanatengeneza kansa, wachawi wanatengeneza UTI, wachawi wanatengeneza maradhi ya gono, wachawi wanatengeneza maradhi ya kaswende, wachawi wanatengeneza vitu katika miili vinatembea. Wallahi wa billahi, wachawi hawa. Yule mama alipofika kwangu, tumbo hilo nikamshika kichwa, nikamfanyia dua, nikachukua yale maji ya dua nikammwagia nayo kichwani. Anasema kweli tumetuma sisi siku wakati anaenda kujifungua, yani wakati anajifungua tunamla yeye na tunamla mtoto wake, na baada ya hapo tunamla mwanaume. Na hivyo vidonge hivyo alivyokuwa navyo, leti angesubutu kuvimeza ungelimzika na mimba yake. Sema subhanallah.
Subhanallah.
Watu nyie mnadharau. Nilikuwa na mkoa mmoja, mfanyakazi mmoja kaja katika maabara, tukasema maji, kuna watu wana huruma, sema la ilaha illallah. Anasema hapana, bosi wangu kateseka sana miaka mingi, haya maji nayataka tena. Haya maji tulikuwa tunauza pesa nyingi sana. Dada yule kachukua maji, alipoyachukua haya maji, basi yale maji akafika akamwambia bosi yule wa kike, anamwambia bosi, wewe kila siku unateseka, ni mtu wa kitandani, subhanallah, unateseka, nimekuletea maji haya. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa
Na yule alikuwa anaumwa maradhi ya kichawi, maradhi haya ni ya kichawi. Unaposikia maradhi ya kichawi, maradhi ya kichawi, yule mama wallahi wa billahi, mimi mpaka naingia kabrini sitomsahau yule mama. Yule mama yeye maisha yake ni kuishi chooni, tena choo kisidekiwe, ile harufu ya choo ndiyo dawa yake. Akiingizwa chooni mzima, ukimtoa chooni anakuwa anapiga kelele mpaka umbane mdomo. Ukimtoa chooni anakuwa anapandisha majini, anataka kujinyonga, anajisaidia haja yake anaila mwenyewe. Ya Rabbi, kuna watu wanajua kuroga, wallahi kuna watu wanajua kuroga, na hawa watu wote Mungu awajalie wachawi wasimalize mwezi wa pili. Mbona mnaitikia kidogo au ndo nyie? Hata kama ni mama zenu wa kuwazaa wasimalize mwezi wa pili, wasifike tarehe 5. Hata kama ni waume zenu wasipate tarehe 5. Sema la ilaha illallah. Basi yule baba akipelekwa chooni mzima, akitolewa chooni, subhanallah, anayapata maradhi haya. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Basi nikamwambia maji haya mchukulie dada, kabata bahati ya kuchukua chupa moja. Alipofika anamwambia bosi, haya maji Sheikh Sharifu anasema yanatibu, umeteseka sana, naomba unywe maji. Walipompa yale maji kifuniko kimoja, sema la ilaha illallah, yale maradhi yalianza upya, yale maradhi yalitibuka.
La ilaha illa
Sasa ikawa sasa anajibana, akijibana damu zinatoka umpachupachu za vidole, anaanza kunyonya. Tunapigiwa simu, masheke mko wapi? Na washa gari langu na vijana wangu wote, sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tunafika pale. Baada ya kufika pale, vijana wangu walinzi wangu wanaingia. Baada ya pale, kumbe yule baba mme wake ni mwanajeshi mkubwa sana. Lile geti likabana pia. Yule baba anasema, masheke, masheke, tizama hiki kitu mlichompa, bora mngelimwacha msingelimpa. Subhanallah. Nilikuwa na sheke wangu pale Kiba, Kwa na shekhe wangu Rwambo hapo, nilikuwa na shekhe wangu Kalinga pale, Kalenga yule aliyotangulia kusema hapa, sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Basi which is select to say that, ninachokusudia kusema kwamba wallahi wa billahi, nikamwambia hebu muongezeni nusu chupa nzima. Hawa mashehe wasema shekhe huyu kanywa kifuniko kimoja, hali imekuwa hivi. Leo unasema ongezwe nusu chupa nzima. Mashekhe vipi? Shekhe wangu Wambo aliomba ruhusa ya kwenda haja kubwa. Yule baba anasema alhamdulillah, nyumba yangu ina choo cha ndani. Sema la ilaha illallah. Yule mama baada ya kumaliza kunywa ile nusu chupa, wallahi wa billahi, pale pale mama alitapika chelewa zile za mfagio, mnazijua, chelewa 65 anatapika, anachomoa kama ile misheke, anaweka pale. Baada ya hapo akahisi haja. Baada ya kwenda chooni, vile vyoo vya kufasi tunavyojua, amejisaidia misumari 50. Misumari ishaoza. Yule baba anasema, Sheikh, mimi sina cha kulipa katika maisha. Sheikh, naomba usubiri hapa. Na yule tushaambiwa kwamba ni mwanajeshi, anatulipa nini? Wallahi amekwenda chumbani, anatoka na hati ya nyumba na hati ya magari mawili na hati ya kiwanja. Anasema, hii shekhe, nyumba mliokaa kuanzia leo hii ni nyumba yenu. Lakini Zanzibar ulizia, kuna nyumba pale Mwanakwerekwe pale. La, pale sehemu moja Zanzibar kunaitwa Nyarugusu, kuna nyumba ilikuwa iuziki. Ile nyumba ina mabalaa, ina majini. Ile nyumba kama kuna mtu akiingia pale basi anachezwa na bakora na mtu asiyomjua. Nilichomwambia yule baba, chukua maji ukamwagize katika nyumba. Baada ya kumwaga katika nyumba, baba anaingia katika nyumba, nikamwambia baba, lala katika nyumba hii. Baba analala. Asubuhi tunakwenda kumwangalia na watoto wake, tunakuta damu zimeingia katika geti pale. Tumegonga sana mlango, geti halijafunguliwa. Basi tunaingia ndani, mlango unavunjwa, damu zimetapakaa mlangoni, sebleni, kila chumba kina damu. Basi tunakwenda, nawaambia msiogope, huku tunamwaga maji, la ilaha illa Allah, la ilaha. Tunaingia ndani, tunamkuta baba kajibanza katika mlango. Nini? Anasema.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu